Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na huyu hapa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Yeye si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho amefanya bwana Harmonize ni kwamba Harmonize bwana amegusia kuhusiana na issue ambayo anataka kufanya hivi karibuni. Amedondosha hinti. Nikisema kwamba amedondosha hinti, namaanisha kwamba ametoa kama kidokezo kwamba nini anataka kufanya, yani next move kwake yeye katika career yake ya muziki kwa sasa hivi ni nini. So Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua kiukweli Instagram, amekuwa akitrendi kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba tunafahamu kabisa upande wa pili wa WCB kuna vitu vimekuwa vikiendelea na vitu vingi sana ambavyo vinafanyika WCB. Tumeona pia Harmonize naye pia amekuwa akivifanya au akiwa kama vile anajibu, anadondosha feedback pia upande huo kwamba kwa mfano huku akifanya hiki naye pia anafanya hiki, ku maintain kwamba anakuwa topic of the town. So kitu ambacho amefanya bwana Harmonize hivi karibuni ni kuhusiana na hii issue nzima ya kwamba tumeona upande wa pili WCB kule ni kwamba Diamond Platnumz amewasogeza kidogo wasanii wake kwa kuachia album. Wasanii wengi sana WCB wametengeneza album au wametengeneza zile kama zile vitu kama vile kukaribia album, kuna kama vile kuna EP, kuna kitu kama alichokifanya Mbosso ni kama pre-album fulani hivi. Kwa hiyo Mbosso amefanya hiyo pre-album. Tukija tena upande wa Lava Lava pia ametoa album, Rayvanny pia ametoa album inaitwa Sound of Africa. So ni kwamba kila msanii pale WCB almost wote wameanza kutoa album isipokuwa Poto Zuchu na wengine wengine waliobaki wakina Queen Darleen. Lakini sasa upande huu huku pia wa Harmonize na yeye pia ameamua kujibu, ambapo hii imetokea baada ya kusema kwamba baada ya Diamond kutoa kugusia kwamba album zote za wasanii wake wote hao, lakini bado still na yeye pia anataka kuja na album hivi karibuni. Kwa hiyo Diamond Platnumz na yeye pia anakuja na album. So Harmonize naye pia amegusia kuhusiana na yeye pia anataka kutoa album, yani kama vile kudondosha feedback, kurudisha mashambulizi kwa namna moja au nyingine. Harmonize naye pia amegusia kwamba anataka kutoa album hivi karibuni, na kupitia ukurasa wake wa Instagram alianzia kupost katika Insta story pale juu, lakini akaona haitoshi, akaamua aweke tena katika ukurasa wake wa Instagram kama ile normal post. So ni kwamba ukiangalia pale katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwenye normal post amesema kwamba mastering day with special mood. Mastering day with a special mood. Inamuonyesha Harmonize akiwa anashuka kwenye ngazi, akiwa na begi lake, akaenda mpaka sebleni, akafungua kifriji pale, mini friji, then akachukua kinywaji pale cha Twist, then akanywa, alafu akasema kwamba I'm ready for the album, akiwa anamaanisha kwamba niko tayari kwa album, na akapanda juu kule juu ambapo kuna studio yake na vitu vingine kama hivyo.
I'm ready for the album.
Ya, huyo ni Harmonize alisema hivyo, then akapanda kule juu. Lakini kitu ambacho amekigusia hapa ni kwamba moja kwa moja ukiachana tu na kwamba hii video ilikuwa ina aim pia vile vile kufanya promo katika brand ambayo anafanya nayo kazi, nazungumzia Twist, lakini still pia ilikuwa ni video ambayo alikuwa kama vile anadondosha hinti kwamba anataka kuja na album yake hivi karibuni. Lakini ukiachana hilo, tunakumbuka pia Diamond Platnumz alipata show kule Addis Ababa, Ethiopia, ambayo show hiyo tayari imeshafanyika na Diamond amefanya vizuri sana. Hicho ni kitu cha kawaida sana, hamna sababu ya kuwa tunakizungumzia kila siku, kwa sababu Diamond amekuwa ni msanii ambaye akienda kufanya show nyingi sana katika nchi tofauti tofauti hapa Afrika amekuwa akifunika bovu. So ni kitu cha kawaida, ni normal thing, ambapo watu wengi sana kikitokea kitu kama hicho wala washangae. So Diamond bwana alipata show kule Addis Ababa na Harmonize naye pia akajibu kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Harmonize amekuwa akidondosha feedback kwa kila kitu ambacho kinatokea kule WCB. So Harmonize naye akajibu akaposti akaandika kwamba live in Addis Ababa tarehe 15 Mei. Sasa tukumbuke tu kwamba Diamond yeye aliposti siku ambayo ni kama siku ambayo kesho yake ndo anaenda kufanya show, lakini Harmonize kuona kwamba Diamond ameposti siku ya kesho yake anaenda kufanya show, na yeye pia akaposti, lakini yeye show yake ni tarehe 15 mwezi Mei, yani ilikuwa ni bado kidogo, lakini aliposti siku ile ile ambayo Diamond aliposti, japokuwa show yake ilikuwa ni kama couple of weeks later. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini still na pia vile vile katika hiyo posti akawa ameandika tena kwamba Ethiopia link up on 15 May 2021 Addis Ababa, that time my album will be out, akiwa anamaanisha kwamba muda huo ndio tarehe 15 mwezi Mei albamu yake itakuwa iko imeshatoka, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana anatoa album hivi tu karibuni, yani kabla ya tarehe 15 mwezi Mei atakuwa Harmonize ameshatoa album. Hii itakuwa ni album ya pili kwake yeye Harmonize Konde Boy, ikiwa album ya kwanza kabisa ilikuwa inafahamika kwa jina la album ya kwanza kabisa ya Harmonize ambayo imefanya vizuri, imekuwa kama vile ni album ya pili kwa mafanikio, imekuwa ni album ya kwanza obviously nadhani kwa mafanikio, kwa sababu kulikuwa kuna album kama tatu ambazo zilikuwa zimetoka kwa kipindi kile na zilikuwa zinafanya vizuri. Tunazungumzia Born from Tandale, Diamond Platnumz, tunazungumzia album ya Harmonize ya ile album ya Harmonize, na pia vile vile tunazungumzia album ya mtu mzima Mnyamwezi Juma Jux, The Love Album. So Harmonize bwana amedondosha hizo update kwamba anataka kutoa album hivi karibuni, ikiwa ni kama vile anajibu kitu ambacho kimetokea kule WCB, kwa sababu WCB kule na wenyewe pia wameshadondosha album karibuni wasanii wengi pale WCB, namzungumzia Mbosso, Rayvanny na Lava Lava. Na Diamond naye pia ameahidi kwamba anatoa album hivi karibuni. So ukiachana hilo, kuna update nyingine nikaona bora tu niunganishe hapa hapa ili tuende pamoja. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufanya party. Ameamua kufanya party. Party ipo chini ya udhamini mkubwa kabisa wa fruit juices, ambapo wa fruits ni juice fulani hivi ambayo inamdhamini Harmonize kwa muda mrefu kidogo sasa hivi. So ni kwamba Harmonize bwana ameamua afanye uzinduzi au afanye party kwa ajili ya kumkaribisha Angela. Angela tunamfahamu bwana ni yule mwanadada ambaye Harmonize ameamua kumtoa au kumweka katika spotlight katika game ya Bongo Flava, ambapo yeye mwenyewe ameandika kwamba Harmonize ameposti picha ya Angela. Ile picha poster inasomeka hivi: tarehe 11 March, tarehe 11 mwezi March, Angela welcome party at Konde Gang HQ, yani Konde Gang headquarters, ambao party hiyo itakuwa ni invited only, yani watu ambao wamealikwa peke yao, sio kwamba kila mtu atakuwa anaruhusiwa kuattend katika party hiyo. So ni kwamba Harmonize akaweka caption baada ya kuweka hiyo posters hapo katika ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameandika kwamba taarifa, Konde Music Worldwide inakukaribisha wewe unayetunga mkono tukio la kumkaribisha bidada Angela TZ litafanyika tarehe 11 mwezi wa 3 2021 hapa HQ, yani headquarters. Litaruka live kwenye TV zako pendwa, lakini pia wale wachache watakaopata mialiko basi nikujuze tu, imeanza rasmi kutoka leo, na maanisha kadi. So ukipigiwa simu na mtu yeyote na kujitambulisha kwamba anatokea hapa Konde Gang, basi tufanyie wepesi ili kulirahisisha zoezi hili. Angela Welcome Party inaletwa kwenu na Sionas na Konde Gang for you. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize, na posti hizo bwana zimekuwa ndo posti ambazo zimekuwa na posti sana Harmonize kwa sasa hivi. Anaipromote sana hiyo party ambayo ni party ya mwanadada Angela ambao anakaribishwa katika timu nzima ya Konde Gang. So ni kwamba Angela obviously atakuwa ni moja kati ya wasanii official kabisa wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, ndio maana mpaka amefanyiwa party na vitu vingine kama hivyo. Nadhani pia vile vile waliahidi kwamba kutakuwa na utaratibu wa kumpeleka Angela India kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapona miguu na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.